Uongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kukubali kushirikiana nasi, Ofisi ya Makamu wa Kwanza kushirikiana nasi katika kufanya jambo hili. Ofisi ya Makamu wa Kwanza na Ofisi ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio wanaoshughulika na mazingira. Wamefanya kazi nzuri kwa kushirikiana na ofisi yangu na leo tumeweza kulitimiza hili. Nashukuru sana Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini shukuru wenyeji wetu wa mkoa huu, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya hii, lakini pia viongozi wa jimbo hili kwa kutuwezesha kuja kufanya kazi hii. Shukrani kubwa zaidi ni kwenu wananchi. Niwashukuru sana wananchi kwa kujitokeza kwa wingi kwenye zoezi hili. Naambiwa mlikuwa hapa toka saa 12 asubuhi na leo nimeambiwa zaidi ya miti 400 imepandwa katika eneo hili. Nawashukuru sana. Shukrani za dhati kwa waandishi wetu wa habari. Wameikuza na kutangaza siku hii. Nilikuwa naona mikoa mbalimbali na nataka niwashukuru wakuu wa mikoa. Mikoa mbalimbali nao wamepokea na wamefanya kama sisi tulivyofanya hapa. Tumeoneshwa Arusha, tumeoneshwa kule Manyara, tumeoneshwa maeneo mbalimbali. Lakini niwashukuru pia wananchi wa Njombe na mkuu wa mkoa wa Njombe. Njombe leo mbali na kupanda miti, lakini wana kongamano kubwa sana la kuhimizana na lishe ya watoto wetu. Kwa hiyo ni jambo muafaka na siku hii nawapongeza sana sana. Kwa ujumla ni washukuru wa Tanzania kwa kuunga mkono jambo hili. Utaratibu huu tuliuanzisha mwaka 22 kule Dodoma, ambapo tulipanda miti kwenye karibu na chanzo cha maji kule Makutupora, na miti ile kila nikipita naiangalia inakuwa, ingawa kwa kasi ndogo, lakini bado ipo, inakuwa na msitu unajitengeneza. Kwa nini tunaadhimisha siku hii? Tunaadhimisha siku hii kwa sababu mazingira yetu dunia nzima, lakini Tanzania na hapa Zanzibar, yameharibika mno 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 mno. Nyinyi ni mashahidi ndugu zangu, hasa wa huku Mwanda au Mchangani. Bahari ilikuwa haiwezi kufika hapa, lakini tumechimba mpaka maji ya bahari yamefukuka hapa. Kwa hiyo hii ni hatari sana sana. Kwa hiyo tumekuja kurudishia hali, kupanda miti eneo hili ili hali irudi kama ilivyokuwa asilia. Ndugu zangu, nyie mnakumbuka hapa ilikuwa ni chumo lenu la kuuza mchanga, lakini pesa ya kuuza mchanga mmeshakula na mmeisahau. Lakini eneo hili limebaki lilivyobaki hivi, na tusingepanda miti leo lingebaki hivi daima. Ni hasara kwenu, ni hasara kwa watoto wetu. Lakini tumekuja tumepanda miti, na niwaombe sana miti hii muitunze. Lakini pia tunaadhimisha siku hii kwa sababu tumeamua kupanda miti kwa sababu mazingira yetu ya Tanzania yameharibika. Bahari inakuja juu kwa kasi. Kama visiwa tuko hatarini. Lakini hata ambao maeneo sio ya visiwa, lakini walioko pwani na wenyewe wanaliwa na bahari. Kwa hiyo tukipanda miti, tukirudisha mikoko kule baharini, basi hii hali itapunguza kasi yake. Kama ilikuwa tuzame kwa miaka 200 ijayo, sasa tutakwenda miaka 500 ijayo. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi kuendelea kupanda miti ili kuzuia mmomonyoko, na hasa walioko maeneo ya bahari kwenye mikoko wajitahidi kurudisha mikoko. Lakini upandaji mti ni biashara kubwa siku hizi. Kuna biashara inaitwa ya hewa ukaa. Mnapokuwa na msitu mkubwa, miti mingi, basi huko duniani wana mambo yao wanafanya, mnalipwa kwa kutunza miti ile. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, kwanza tuendelee kupanda miti, lakini tusipande tu, tuitunze ili iweze kumea, ikue, tuwe na msitu wa maana ambao utakuja kuwafaa watoto wetu. Kubwa zaidi ndugu zangu wa Donge Mchangani na viongozi wa eneo hili, mkuu wa wilaya, ni kuzuia kuchimba mchanga.
Najua Zanzibar kama kisiwa tuna uhaba wa mchanga, lakini tutakapoachia tukachimba mchanga kiholela kama tulivyochimba hapa, mwisho tulikuwa tunauza tope, hatuuzi mchanga. Kwa tukiendelea kufanya hivyo, tunajichimbia shimo sisi wenyewe. Tutakuja kuifukua bahari, halafu bahari ije kutumeza. Niombe sana wale wanaotoa vibali vya kuchimba mchanga, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, ofisi yako muangalie maeneo ya juu ndiyo wapewe vibali vya kuchimba mchanga. Lakini vile vile niunganishe la mchanga na yale matofali ya miamba, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza, lile nalo tatizo kubwa kwa ndugu zetu, wasitishe sasa kukata matofali kutokana na miamba, ile nalo ni tatizo kubwa. Ndugu wananchi, eneo hili leo limepandwa miti, lakini miti hii inahitaji kutunzwa ili imee, ikue, iwe msitu. Sasa niwaombe sana wananchi wa huku, miti hii tumeipanda kwa moyo mmoja. Sasa mambo ya kupita kuja kung'oa, kuitilia ng'ombe na mbuzi, niombe sana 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 tuache huo mtindo. Na tukiona pori hili au miti hii haiendi vizuri, itabidi tutumie nguvu ya kuweka askari hapa. Na tukiweka askari, mtakapokuja mtatiwa mikwaju hapa, mtaanza kelele sasa, oh, tunapigwa mikwaju, kumbe mnakuja kuharibu kazi nzuri tulioifanya. Kwa hiyo niwaombe nyie muwe walinzi, serikali tuwe walinzi, ili msitu huu uweze kukua na uwe msitu wa mfano kwa upande huu wa kwenu huku. Lakini jengine basi, wale wanafunzi wetu wanaofanya masomo ya kilimo waruhusiwe kuja kufanya utafiti hapa, lakini kuja kufanya mazoezi ya uzoefu, practicals, waje kufanyia hapa ili watusaidie kutunza huu msitu. Lakini kwa wale wananchi wema ambao tukiangalia tunaweza kuotesha chochote humu ndani, nasikia karoti zinanawiri sana kwenye mchanga, basi wafanyiwe mpango, wakatiwe walime karoti huku wanalima huku wanatunza miti hii au mazao yote ambayo yanakuwa kwenye mchanga. Ndugu zangu, tumekuja kupanda miti. Kwa hiyo nawashukuru tena nyote nyote nyote. Nashukuru TBC kama organizers, kama waliotoa wazo. Nawashukuru MIF, Mwanamke Initiative Foundation kwa kuorganize na kuleta keki leo ya kukata hapa. Nashukuru vijana wa Green Samia kwa kuleta mchango mkubwa kwenye zoezi hili. Nashukuru uongozi wa wilaya, mkoa, alafu tunajishukuru nasi serikali, ofisi ya makamu wa kwanza na sisi ofisi ya rais, lakini ofisi ya mazingira pia iko hapa, Muungano wa Mazingira, Utalii na Maliasili wako hapa nao. Profesa De Santos yuko wapi? Tunakushukuru sana kwa zoezi hili. Wewe endelea tu kuizalisha mbegu huko miche ili tuendelee kupanda misitu. Tunakushukuru sana. Lakini kubwa zaidi nawashukuru wananchi wa Mwanda. Nawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi. Ni imani yangu kila mtu amepanda mti wake. Sasa usikubali mti wako ufe. Kufa nao, hakikisha mimi nilipanda huu lazima ukue. Kwa hiyo njoo ulinde miti wako, sawa? Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Nawashukuru wote tuliofanya jambo hili likawa zuri namna hii. Asanteni sana.